Kuna mwanaume ambaye alikuwa anamsumbua mke wangu. Alikuwa anamwaminisha kuwa kama akiachana na mimi basi atakuwa na furaha zaidi. Alimwaminisha kuwa mimi ndio kikwazo cha yeye kumpa furaha. Alikuwa akimshauri mambo mengi, alikuwa anajua sheria kidogo, hivyo alimwambia kuwa ili kupata talaka kirahisi basi ni kunitangaza kuwa mimi ni shoga na siwezi kufanya naye mapenzi. Alijua hiyo ndio ilikuwa njia rahisi. Nilimsikiliza mchungaji kwa makini na kuangalia zile chatting na kusoma message ambazo zilikuwa katika simu yangu. Nilijua kabisa kuwa mke wangu alikuwa akijipanga vizuri. Mke wangu hakutumia simu yake, alitumia simu yangu kupiga picha nikiwa nimelala. Alizituma kwa mwanaume wake, kisha nikaonekana kama mimi na chati na huyo mwanaume. Tayari alishanidhalilisha. Nilijua kabisa kuwa yupo tayari kufanya makubwa zaidi ya yale. Pamoja na kunidhalilisha kote huko, lakini bado alikuwa ni mke wangu, lakini kubwa zaidi alikuwa ni mama watoto wangu. Hiyo ilikuwa kubwa zaidi. Nilijua ni shetani kamuingilia. Nilikuwa na mabaya yake mengi, nilikuwa na ushahidi wa kila kitu, lakini isingesaidia chochote mimi kumwambia mchungaji. Ingekuwa ni kama kujitetea, na katika kujitetea huko basi ningemdhalilisha mke wangu. Sikuona sababu ya yeye kumdhalilisha wala kuongea mabaya yake. Ningemchafua mbele za watu. Kwa hiyo amesema anataka talaka? Nilimuuliza mchungaji. Niliongea huku nikilengwa lengwa na machozi. Nilijikaza sana kulia mpaka mchungaji aliona kuna nini mwanangu? Mbona kama soe kabisa, siamini kabisa kama unaweza kufanya kitu kama hiki, aliniuliza. Nilijitahidi kunyanyua uso kumwangalia. Nilitamani kumwambia kitu lakini mdomo uligoma kabisa. Naamini ni wakati wa sisi kutengana. Kwa hatua tuliofikia, sidhani kama kuna cha kuongea, kusema mimi au sio mimi hakutasaidia chochote. Nampenda sana mke wangu, lakini ni wakati sasa wa kumwacha awe huru. Nilimwambia mchungaji huku nikinyanyuka. Nilimwambia kama ni talaka basi nitampa mke wangu. Nilimwambia kama alikuwa anataka ruksa ya kwenda mahakamani basi mpe, kwani sioni tena haja ya kuendelea na ile ndoa. Mchungaji alijaribu kunisihi sana, lakini sikumsikiliza. Kikubwa alitaka nimueleze upande wangu. Niligoma kabisa kumwambia hakuna cha upande baba mchungaji, nadhani ndoa imefika mwisho. Upendo ukishapotea hakuna tena cha nani kafanya hiki, nani kafanya kile. Niliongea taratibu na kuondoka. Nilirudi mpaka kwenye gari yangu, niliwasha gari na kuondoka. Sikuweza kwenda mbali. Nilifika sehemu nikapaki gari yangu, kisha nikaanza kulia kama dakika 45 hivi. Nilikuwa na hasira sana na sikutaka kwenda nyumbani nikiwa katika hali ile. Nilijua kuwa mke wangu anataka kuachana na mimi, lakini sikujua kama anaweza kufanya kitu kama kile ili nimpe talaka. Nilirudi nyumbani nikiwa nimechoka sana. Mtu wa kwanza kuonana naye alikuwa ni shemeji yangu, mdogo wake mke wangu, ambaye tulikuwa tunaishi naye. Shem, unaumwa? Aliniuliza. Nilistuka, kwani mimi nilikuwa najiona niko sawa. Hapana, niko sawa, nilijibu kwa mkato. Niliona kama kuna swali lingine anataka kuniuliza, lakini sikumpa nafasi. Niliingia chumbani kwangu na kuanza kukusanya vitu vyangu. Nilikusanya kitu ambacho niliona ni cha umuhimu kwa wakati huo. Nilivitoa na kuweka kwenye gari. Mke wangu alikuwa katoka, sikutaka kuondoka mpaka arudi. Aliporudi, nilijifanya nipo kimya tu namtazama. Alinisalimia vizuri. Nililazimisha tabasamu ingawa halikutoka kabisa. Mbona uko hivyo, unaumwa? Aliniuliza. Nilijikaza sana kumkasirikia, nilijikaza sana kutotokwa na machozi, lakini nilishindwa. Nimepata ujumbe wako kutoka kwa mchungaji. Naona ni kweli umenichoka. Nilitamani sana hii ndoa iendelee, lakini naona kama ni kitu ambacho hakiwezekani. Mimi nadhani ni bora nikikuacha uendelee na maisha yako kwa sasa. Siwezi kuendelea kuishi na wewe hapa wakati tukifuatilia swala la talaka. Basi mimi naona niondoke, nitakuachia nyumba na kila kitu. Najua labda ni wewe ungependa kuondoka, ila sidhani kama italeta picha nzuri kwa watoto. Nikiondoka mimi haitakuwa shida sana, kwani wamezoea na safiri safiri. Hakuna haja ya kudhalilishana. Najua ulichokifanya. Kama umefikia hatua hiyo, basi nitakuwa mjinga kukulazimisha uwe wangu bado. Tuna watoto. Tuzifiche aibu zetu. Haitakuwa na maana mimi kuanza kutangaza au wewe kuanza kunitangaza. Ukweli tunaujua sisi, hivyo ni muhimu kila mtu abaki na ukweli wake. Niliongea huku nikibubujikwa na machozi, ingawa nilijikaza kuonyesha kuwa najali, lakini niliona kabisa maneno yangu yalimuingia.
Unaondokaje sasa? Hii nyumba unaniachia tu nikae au ndo tunagawana? Vipi kuhusu biashara? Nataka unikabidhi biashara yangu, tuachane kwa maandishi na si kwa mdomo kama hivi vitu, naomba tugawane na tufate sheria. Aliongea kwa hasira. Nilimwangalia mke wangu bila kumuuliza na wala nilimwangalia bila kummaliza. Mpaka wakati huo nilikuwa sielewi kabisa sababu ya yeye kuniacha. Yaani issue ni mali au nini? Nilishindwa kuelewa. Ni kwa namna gani mtu anaweza kuvunja ndoa yake kwa sababu ya mali? Kama issue ni mali, mke wangu, naweza kukuachia kila kitu. Sikuzaliwa na hizi mali. Angalia kwenye draw, kila kitu nimekiacha. Kama ni swala la kugawana, sawa, hakuna shida. Hata ukitaka kesho na kuachia kila kitu. Wewe fuata tu mwanasheria, nikuandikishe kuwa nimekupa kila kitu. Mbona rahisi sana. Kama ni nyumba, hata nikifa leo sizikwi nazo, nilimwambia. Na kutoka mule ndani. Hasira zilinizidi. Nikaona kama nikiendelea kukaa hapa nitamfanya kitu kibaya. Niliingia kwenye gari na kuondoka. Sikumwambia mtu yoyote kuwa nimegombana na mke wangu kwa wakati huo. Nilienda kukaa gesti na huo ndo ulikuwa mwanzo mpya wa maisha mengine. Nilishukuru Mungu sana. Wanangu walikuwa shuleni bado wadogo sana. Kuona mimi na mama yao tunagombana na kupitia yale maisha, pamoja na kwamba bado nilikuwa nampenda mke wangu, lakini nilijua kabisa imefika mwisho. Nilijua kuwa hakuna namna ningeweza kurudiana na mke wangu na tukaishi kama zamani. Sikumwambia mtu yoyote kuhusiana na kutengana na mke wangu, hata ndugu zangu sikuwaambia. Mke wangu alikuwa na haraka sana. Baada tu ya kumwambia nimemwacha, alitafuta wakili. Walianza mchakato wa talaka, akitaka tugawane mali. Kwa kuwa sikuwa na kipingamizi, mchakato ulianza. Kikwazo kilikuwa ni kanisani. Ilihitajika barua kutoka kanisani kuwa nimeshindwa kusuluhisha. Mchungaji aligoma kabisa, lakini tulirudishwa ustawi wa jamii wote. Tulisaini kuwa tunataka kutengana. Alienda kufungua kesi ya talaka mahakamani huku akitaka tugawane mali nusu kwa nusu. Sikuwa na kipingamizi na hilo, ingawa nilijua kuwa sio akili yake, lakini na mimi nilishachoka, sikutaka kugombania mali. Tulikuwa na nyumba nne, mbili zilikuwa na majina yangu na mbili zilikuwa na majina ya watoto. Hizo za watoto zilibaki hivyo hivyo, na hizo mbili tukakubaliana tugawane. Pia tulikuwa na maduka mawili, yeye akachagua moja na mimi nikachagua moja. Mahakamani hatukupewa talaka, tulipewa oda ya mwaka mmoja, wakituambia tukae tofauti kwa mwaka mmoja, kisha ndo turudi kama bado tunahitaji talaka au la. Mambo yalienda haraka haraka sana. Mke wangu alipewa nyumba tuliokuwa tunaishi mimi na yeye, na mimi nikabaki na nyumba nyingine. Sikuhamia kwa sababu ilikuwa ya wapangaji. Katika kipindi chote hicho sikuongea chochote. Nilikuwa nishaamua kuachana na mke wangu, lakini sikuona sababu ya kutangaza mambo yetu. Nilimwachia biashara moja akawa anaendesha yeye. Pamoja na yote hayo, lakini bado niliendelea kumpa matumizi, ingawa watoto walikuwa bweni, lakini alikuwa anaishi na mfanyakazi na mdogo wake. Nilijua kama nikiacha kumhudumia naye akawa anachukua pesa za dukani, basi duka lingeweza kufa. Watoto waliporudi likizo walirudi kwake. Mimi nilikuwa nimepangisha chumba na sebule. Nilimwomba niende kuwasalimia watoto ili wajue tu kuwa bado tuko pamoja, nimesafiri tu kikazi, tusiwaambie kama tumetengana, lakini alikataa. Aliniambia ameshaniacha, hivyo ni lazima watoto wajue kuwa tumeachana, kwani yeye hana mpango wa kurudiana na mimi. Ana mpango wa kuwa na mwanaume wake mwingine ambaye anasubiri tu talaka ili waoane. Nilimbembeleza sana lakini aligoma. Niliumia sana, kwani niliona watoto bado wadogo sana kujua haya mambo. Hakuna siku ambayo niliumia kama siku ambayo mtoto wangu mdogo wa kike alinipigia simu na kuniambia, baba, sikupendi. Kwa nini umemkimbia mama, humtaki mama mpaka amepata baba mwingine? Kuna maneno ambayo mke wangu aliwajaza wanangu kuwa mimi ndio nimeondoka na kumwacha mke wangu. Alikuwa analeta wanaume wake ndani, wanalala hapo hapo kwenye nyumba yangu. Kwa kuwa watoto walikuwepo, basi walikuwa na maswali mengi, hivyo ili kujisafisha niliwaambia maneno mengi. Sikuwa na jibu la kumpa mwanangu zaidi ya kumwambia nampenda sana. Sikutaka kumponda mama yake wala kuonyesha kwa namna yoyote ile kuwa mama yake ndio mwenye makosa. Nilijua kabisa huwa nitazidi kuwachanganya wanangu, hivyo ililazimika kukaa kimya. Likizo nzima hakutaka niwaone watoto. Visa vilikuwa ni vingi, pamoja na kwamba Nilikuwa na hamu kubwa ya kuona wanangu, lakini nilikubali matokeo, nikakaa kimya na kuacha mpaka warudi shule. Huku nyuma maneno yalianza kuzagaa, nimeondoka, nimetelekeza watoto. Waliongea maneno mengi kwa ndugu zake na ndugu zangu. Mama yangu alinipigia simu na kuniuliza kilichotokea, lakini mimi nilimwambia kuwa hiyo ni ndoa yangu, najua namna ya kurudi nayo, sitaki mtu kuingilia. Rafiki zangu walikuwa wananijua vizuri, walikuwa upande wangu, wapo walikuwa wanajua tabia za mke wangu. Waliniambia niongee, lakini nilikaa kimya. Pamoja na watoto walikuwa shule, alikuwa akiishi na mdogo wake pamoja na mfanyakazi, lakini matumizi yalikuwa makubwa sana tena kuliko kipindi ambacho tulikuwa pamoja. Kila wakati alikuwa ni mtu wa kuomba pesa. Mwanzo nilikuwa natuma, lakini baadaye niliona ujinga. Kama nimemwachia biashara, ninampaje pesa ya kununulia vitu vya ndani? Ana mfanyakazi wa ndani ambaye hata hamuhitaji, anaishi na mdogo wake. Kwa nini mimi nihangaike? Nilianza kupunguza matumizi, nikawa nampa 300,000 kwa mwezi. Alikuwa analalamika, lakini sikujali sana. Ilikuwa imepita kama miezi 6 hivi tangu kutengana na mke wangu. Tulikuwa hatujawahi kuonana zaidi ya kuwasiliana kwa simu tu. Siku moja nilipigiwa simu na jamaa mmoja hivi, ni rafiki yangu ambaye anafanya kazi benki. Baada ya kusalimiana aliniuliza kama kuna tatizo lolote, nilimwambia hakuna. Aliniuliza, sasa kama hakuna tatizo, mbona imepita miezi 2 bila mimi kupokea rejesho? Kwanza nilishangaa. Katika maisha yangu ya biashara nilikuwa sijawahi kuchukua mkopo. Rafiki yangu huyo kila siku alikuwa ananishawishi, lakini sikuwa tayari kwa hilo. Nilikuwa najiweza, sikutaka usumbufu wa mkopo. Baada ya kumuuliza sana, nikagundua kuwa mke wangu alikuwa akafoji saini yangu, akachukua mkopo. Nyumba tulikuwa tunaishi kwa ajili ya biashara. Nilimpigia simu mke wangu na kuongea naye, akaniambia ni kweli nimechukua kwa kuwa ni yake na siwezi kumpangia. Nilimuuliza sababu, akaniambia ni kwa kuwa biashara ilikuwa ngumu, akaamua kuchukua mkopo. Nilikata simu jioni, nikaamua kwenda kuangalia duka la mke wangu kuona kama biashara ilikuwaje. Kwanza nilikuta lipo tupu, hakuna kitu kabisa, ni jeupe. Kilichoniuma zaidi, nilimkuta mwanaume wake yule yule mume wa mtu ambaye nilimwambia achana na mke wangu, kakaa ndio anauza. Kusema kweli hasira zilinipanda, kwani alikuwa akiniangalia kwa dharau, ananiona kama mjinga fulani hivi. Watu waliokuwa wananifahamu waliponiona walianza kusogea wote, wakakaa pembeni pembeni. Ni kama walijua kuwa nimekuja kufanya fujo. Wakawa wanasubiri nitafanya nini. Katika ule mtaa nilikuwa nafahamika kama Tebo ya pili. Kila mtu alikuwa ananijua, na kwa kuwa nilikuwa naishi na watu vizuri, wengi walikuwa wananionea huruma. Ni kwa muda mrefu sana walikuwa wananipigia simu na kuniambia mambo anayofanya mke wangu. Kwa kuwa mimi ni mtu wa kusafiri sana, walidhani labda sijui. Hakuna aliyekuwa anajua kuwa nimetengana na mke wangu. Wengi walidhani anachepuka, hivyo walikuwa wanaumia kumuona anakuja na mwanaume mwingine, wanafanya uchafu wao, wanakumbatiana na mambo mengine. Ile kuniona tu alijua kuwa kitawaka. Nilijitahidi kuzuia hasira zangu. Nilijua kabisa kuwa wengi pale ni wanafiki, hivyo haitasaidia chochote. Nilisogea mpaka kaunta, duka lilikuwa tupu, kidogo nitoke na machozi. Za saizi mheshimiwa, nilisalimia. Yeye alionekana kuwa na wasiwasi, alihisi kama nitafanya vurugu, hivyo alisogeza sogeza mikono kutafuta kitu cha kuokota ili anipige nacho. Ingawa alikuwa ni mtu mzima kama mimi, lakini kwa kumwangalia tu ana umbo langu, nilimuona kama bwana mdogo tu, hivyo hakuna kitu ambacho angeweza kunitisha nacho. Salama, una shida gani? Kama umekuja kishari utaipata. Alianza kuwaka, aliongea maneno mengi. Nilimuona kabisa anatetemeka. Mimi nilitulia na kumwambia sikwenda pale kishari, nilienda kuulizia kuhusiana na duka pamoja na mkopo waliochukua. Kwa nini hawataki kupeleka rejesho? Nyumba inataka kuuzwa. Akanijibu, wewe inakuhusu nini? Hivi vitu ni vyangu na mke wangu. Eti mke wangu mimi sasa hivi yeye ni mke wake. Kama kamuoa vile. Wewe havikuhusu, nyumba si mmegawana, ikiuzwa hii inakuhusu nini? Aliongea kwa dharau. Kama baba mwenye nyumba, nikikumbuka namna ambavyo nilijenga ile nyumba kwa shida, nilitamani kummeza ule kijana. Nyumba waliokuwa wamechukulia mkopo, nyumba ambao nilikuwa naishi mimi na mke wangu, ndio nyumba yangu ya kwanza kuijenga. Nakumbuka kipindi hicho hata sijaanza biashara, nilijenga kwa kudunduliza mshahara. Nakumbuka wakati nanunua kiwanja hata kuoa nilikuwa sijaoa. Mlichukua shilingi ngapi?
Na zimebaki shilingi ngapi? Nilimuuliza. Alikaa kimya kwa muda, lakini niliendelea kumkodolea macho. Watu waliokuwa wamesogea sogea wakaanza kuondoka taratibu, kuna kwamba hakutakuwa na vurugu yoyote. Unajua unatembea na mke wangu, najua unajiona mwanaume sana, lakini mimi na wewe tunajua kuwa wewe si mwanaume. Tunajua kuwa wewe humpendi mke wangu, ila unapenda pesa zake ambazo ni zangu. Ninakuangalia tu kwa kuwa namheshimu mke wangu pamoja na ujinga wake wote, lakini ni mama watoto wangu, siwezi kumkosea heshima. Sitaki siku moja wanangu wamwangalie mama yao na kusema mama alikuwa malaya. Kwa namna ninavyompenda, sitaki itokee yote hayo. Nimejitolea kwa ajili ya wanangu, ndio maana nimekuja kistaarabu. Mimi si mjinga. Nyumba unaomdanganya mke wangu akachukulia mkopo ni yangu, nilijenga kwa jasho langu na damu, siwezi kuiacha wala kuona ikiuzwa. Nataka kujua kuwa mlichukua mkopo kiasi gani. Sitarudi tena, niambie kiwango cha mkopo mlichochukua na ni kwa nini hamlipi. Niliongea kwa taratibu sana, lakini kwa sauti yangu tu na kwa namna nilivyokuwa nimepangilia maneno, nilimuona kabisa anataka kujikojolea. Sikuonyesha hasira. Bro, mimi sihusiki, mke wako ndio alichukua. Alichukua milioni 60, alijibu kwa kutetemeka. Mmeshalipa shilingi ngapi? Mimi sijui, mke wako ndio analipa, sijui kalipa 10, sijui 15. Kwa eneo ambalo nyumba iloko, kiwanja tu kukipata ilikuwa sio chini ya milioni 50. Wamechukua mkopo wa milioni 60. Nyumba yangu ilikuwa kubwa sana. Kwanza nyumba ya kawaida chini ambayo ndo nilianza nayo, lakini katika kiwanja hicho hicho niliunganisha na kagorofa, niliinua kathamani zaidi ya milioni 200. Hawa washenzi wanachukua mkopo wa milioni 60. Sikutaka hata kuongea naye. Nilikasirika na kuondoka. Baada ya kuondoka, nilimpigia simu rafiki yangu wa benki, nilimuomba kuonana naye. Mawazo yangu alikuwa ni kumwambia kuwa niache ile nyumba iuzwe, lakini nije kununua mimi, ingawa sikuwa na hiyo pesa kwa wakati huo, lakini nilikuwa tayari kukopa au kuuza kiwanja sehemu nyingine au hata nyumba nyingine, lakini nisipoteze ile nyumba. Nilimuita na kuongea naye, lakini aliniambia kuwa hilo ni wazo zuri. Mke wako anachezewa akili na yule mwanaume, si mjinga. Ile sehemu wakubwa wengi wanaitaka, na tunavyoongea wameshatoa nosti kabisa ya mwisho. Kama usipopeleka mrejesho, basi nyumba itauzwa. Na fununu ni kuwa yule mwanaume ndio kapanga kuinunua ile nyumba. Alimdanganya mke wako wachukulie mkopo, akijua kabisa kuwa hawezi kulipa. Baada ya hapo ikitangaza kuuzwa, basi yeye anunue. Hata hiyo pesa kununua hana, lakini dada yake ana pesa kidogo. Niliongea na wewe ukaniambia huhusiki. Niliamua kuchunguza, ndio hata nikajua kuwa kumbe mmeachana na mke wako. Hujaniambia. Huu ni mchongo wa muda mrefu, wanasubiri ukose nyumba iuzwe. Ubaya ni kuwa kuna watu washaweka dau zaidi, yaani hata huyo mjinga hii nyumba haipati. Sasa nifanye nini? Maana siwezi kuiacha nyumba iuzwe, nilimwambia. Una machaguo mawili, ingawa mlitengana na mke wako, lakini bado nyumba ina hati yako. Kisheria wewe ndio unatakiwa kusaini, lakini wamefoji saini yako, yaani kila kitu kimefojiwa ili tu nyumba ichukuliwe. Unaweza ukakataa kulipa ukaenda mahakamani. Tatizo ni mke wako alifoji saini. Benki itapambana na hujui yataishaje. Njia ya pili ni wewe kulipa marejesho yote. Uzuri si lazima yule awepo, ukijua tu akaunti namba waliopewa wewe ni kutumbukiza tu pesa, unakatwa juu kwa juu, huna hata haja ya kuambia. Alinielekeza vizuri, ningeweza kwenda mahakamani kweli, lakini nilijua kuwa nitamuumiza mke wangu. Sikuwa tayari kwa hilo. Siku iliyofuata nilipeleka marejesho benki mpaka siku waliotakiwa kulipa. Niliamua kulipa lile deni kidogo kidogo. Nilikuwa tayari kupoteza ile pesa, lakini sikupoteza ile nyumba wala kumwacha mama watoto wangu kuozea jela. Sikuogopa kuwa labda nikimaliza kulipa watampa mke wangu hati tena. Hapana, kwa kuwa nilikuwa na majina yangu kwenye ile hati, pia majina walifoji mpaka saini kuonekana kuwa mimi nilikopa. Nilipanga siku naweka rejesho la mwisho, basi naenda kuchukua hati yangu. Niliendelea kulipa, sikumwambia mke wangu wala mchepuko wake. Nilifanya mambo yangu kimya kimya. Mke wangu alikuwa ndo kila kitu kwangu mimi.
Ni mfanyakazi wa shirika moja la umma kubwa tu. Kama unavyojua huko kazini maadili ni mengi tu. Kwa kuwa nilikuwa nampenda na kumwamini mke wangu, basi wakati wote wa ndoa yangu nilikuwa nikimwambia kila kitu, namna ninavyopiga madili, namna pesa fulani inavyopatikana na kila kitu. Alikuwa ananisikiliza, alikuwa anajua kila kitu changu. Lengo langu kubwa ilikuwa ni kumfanya aniamini, lakini wakati mwingine nilijitahidi tu kuongea naye. Siku moja nikiwa kazini, walikuja vijana wawili waliomba kuongea na mimi. Mimi ni mtu mkubwa kidogo, si sana lakini ni mtu mkubwa fulani hivi. Niliwakaribisha ofisini, waliingia lakini hawakutaka kukaa. Waliniambia wameamua kuja na kutoka na mimi kwa heshima kutokana na cheo changu, na kwa kuwa nilikuwa nafahamiana nao ninaonaona pia walikuwa wanafahamiana na bosi wangu. Kwa waliniambia wanichukue tu kiheshima. Walikuwa ni maofisa wa TAKUKURU, walijitambulisha na kuniomba niongozane nao. Nilishangaa kwa nini na kila kitu changu kiko sawa. Wao walisema kuwa nahitajika, nitajua mbeleni. Nilitoka na nilimuaga msaidizi wangu, tukaingia kwenye gari yao tukaondoka. Walinipeleka mpaka ofisini kwao. Huko nilipokelewa, sio kama nipokelewa kiheshima tena, bali walinipokea kama mtuhumiwa. Nilihojiwa na TAKUKURU kwa masaa 4. Nilipotoka pale nilipelekwa mahabusu. Kwa mwenendo wa mahojiano yao nilijua kuwa tayari mke wangu ashaongea mambo yaliyokuwa wananihoji kuhusiana na mali zangu, yote kutokana na mambo ambayo nishamwambiaga mke wangu. Nilikaa mahabusu kwa siku 5. Nilishikiliwa bila dhamana. Niliomba kuwa na wakili lakini waliniambia bado si mtuhumiwa, wananihoji tu. Waliongea mambo mengi mengi. Nikaona kuwa ni bora kwangu kutokuwa na wakili, kwani niligundua kuwa pamoja na mambo mengi walioambiwa bado walikuwa hawana ushahidi wa kunipeleka mahakamani. Baada ya siku 5 waliniachia kwa dhamana, lakini nilipotoka tayari nilikuwa nimesimamishwa kazi mpaka uchunguzi utakapokamilika. Kibaya zaidi walinifungia akaunti zangu zote, nikawa sina pesa. Biashara zote zilifungwa. Kwa sababu kufungwa kwa biashara zangu, basi nilishindwa kupata pesa kwa ajili ya kulipa rejesho. Hapo ndipo nilielewa mchezo mzima. Baada ya kuona nalipa rejesho, ina maana kuwa inawezekana wao kuninyang'anya nyumba yangu. Isingewezekana wao kuninyang'anya nyumba yangu. Walikasirika na kutaka kunikamata ili nishinde kulipa rejesho na nyumba yangu iuzwe. Niliumia sana, lakini sikukata tamaa. Nilikaa na kujiambia kuwa Mungu ataleta njia nyingine. Mke wangu alienda mahakamani kudai talaka. Sikuwa na pesa, niliona kabisa nyumba yangu inaondoka. Hapo ndipo niliamua kufunguka tu. Mtu pekee ambaye ningeweza kumwambia alikuwa ni dada yangu wa baba mkubwa. Yeye alikuwa anafanya biashara na ni mtu pekee ambaye nilijua kuwa anaweza kunishauri na kunisaidia hata kama hatakuwa na pesa. Nilimpigia simu na kuomba kuonana naye. Ni mtu ambaye tunaongea kila siku. Ananiuliza familia, namwambia iko sawa. Naenda kwake, ila mara nyingi anapotaka kuja kwangu namwambia sipo nyumbani. Hivyo kwa zaidi ya mwaka wa kutengana na mke wangu, si yeye wala ndugu zangu walikuwa wanajua. Alikuja tukaonana, nikamweleza kila kitu. Yeye ni mtu mzima kwangu kidogo na ana mwili wake umepanda vizuri. Wakati namwambia alikuwa ananiangalia tu. Ile namaliza kuongea akanitandika makofi kama 5 ya nguvu ya haraka haraka. Nikiwa nashangaa shangaa bado sijajua nini ananiambia. Nishakwambia tangu zamani mke wako unamdekeza sana mpaka amekuwa mpumbavu. Huu si upendo, ni ujinga. Haya sasa tushamalizana na mambo ya ndoa yako. Tumetoa hasira zangu. Sasa niambie unataka shingapi? Ukitaka kuachana na hao watu, we maliza deni, niambie unataka shingapi? Sina pesa, lakini dada yako unajua na najuana na watu. Nitaweka hata nyumba yangu dhamana kukusaidia na ujinga wako wote, lakini nitakusaidia. Umenitoa mbali kwenye familia yetu nzima, sisi ndio wenye akili. Ukifa wewe utaniachia mzigo mkubwa. Hii ngoma tunaimaliza kesho kimya kimya. Tunalipa deni lote kisha tunaanza na hao TAKUKURU. Nilichokuwa nampenda dada yangu ni kitu kimoja. Akiwa na hasira hata kama kashika chupa ya chai, basi atakupiga nayo kichwani.
Atakutandika kisha hasira zake zitakuwa zimeishia hapo. Alinisaidia mpaka tukapata ile pesa. Baada ya kuipata nilipeleka benki ili kulipa deni langu lote na kumaliza. Mwanzo alianza kuniletea mizengo, lakini nilipomwambia meneja kuwa achague moja, tumalizane au niende mahakamani, kwani kila kitu kilifojiwa na yeye anajua, kwani mimi sikuchukua mkopo na nilikuwa sijawahi kufika ofisini kwake kabisa. Hakuna namna, tulivutana vutana sana, lakini baada ya kama wiki 2 tu kila kitu kilikamilika. Kazi ikawa kwa TAKUKURU. Walinisumbua sana, hawakuwa na ushahidi wowote. Nilikaa miezi 6 kuzungushwa tu, ni kuitwa kuhojiwa, lakini mwisho waliniachia. Pamoja na kwamba nilikuwa namwambia mke wangu kila kitu, lakini sikuwa na ujinga huo kiasi hicho. Nilikuwa nafanya mambo yangu kisomi na kikubwa zaidi, makaratasi yangu yalikuwa vizuri, hakukuwa na ushahidi wowote. Mali zangu zote zilikuwa zinaelezeka, kwani nilikuwa na biashara mbili, nalipa kodi na kila kitu kilikuwa kinaonekana. Mpaka namaliza yote hayo, ndugu zangu wote walishajua kuwa nimeachana na mke wangu. Hawakujua sababu, lakini walijua hatuko pamoja kama kawaida. Ndugu wakishajua kuwa ndo umeachana na mtu, basi wanaanza kumponda na kukulazimisha kuwa umuache kabisa. Mimi sikujali pamoja na yote, lakini bado nilikuwa sipo tayari kumwacha mke wangu. Yeye alikuwa anang'ang'ania tu talaka. Baada ya yale mambo ya nyumba kushindikana, aligombana na mwanaume wake, waliachana na mwanaume akarudi kwa mke wake. Na mke wangu alikuwa hana biashara, nyumba zina majina yangu, hivyo akawa hawezi tena, ana kizuizi cha kuchukulia, hivyo akawa hawezi tena kuchukulia mkopo. Maisha yake alikuwa haeleweki. Mara kwa mara nilienda kuongea naye kumuomba turudiane, nikidhani labda kajifunza kuwa maisha si rahisi, lakini hakukubali. Aliishia tu kutaka talaka akisema hanitaki. Kikubwa yeye alichokuwa anakiongea ni kuwa anataka talaka yake ili tugawane mali, awe na maisha yake mwenyewe. Mke wangu alikuwa kachoka sana mpaka nilimuonea huruma. Kibaya zaidi alianza kunywa pombe, akawa ni mtu wa kukesha klabu usiku. Hali hiyo ilikuwa inaniumiza sana, kwani bado nilikuwa nampenda. Na kikubwa zaidi, wakati wa likizo alikuwa anakaa na wanangu, hivyo kuharibikiwa kwake ilimaanisha kuwa wanangu wangeharibikiwa. Kitu kama hicho kikweli sikutaka kukiona. Ndugu zangu walikuwa wananishawishi sana kumwacha. Ilifikia kipindi hata mama yangu tukawa hatuongei, kila mtu alidhani nimelogwa, lakini nilifanya kila kitu kwa ajili ya mama. Sikutaka wanangu wateseke kwa kuwa tu nimeshindwa kumsamehe. Lakini baada ya kuona kuwa haiwezekani, nilikubali kutoa talaka ili kila mmoja awe na amani. Mimi nikawa nipo tayari. Ishu ikaja kwa mahakama, bado wakawa wanatuzungusha kutokana na kushindwa kutoelewana kwenye mgawanyo wa mali. Baada ya mimi kukubali, tulisumbuliwa kwa zaidi ya mwaka mmoja. Ishu ilikuwa ni mke wangu na ndugu zangu. Mwanzo walikuwa wanataka mgawanyo sawa, kila nyumba na biashara. Mimi sikuwa na shida, ila walitaka mke wangu ndio abaki na watoto. Niligoma, lakini baadaye niliona watoto watateseka, kwani tulikuwa tunasumbuana hapa na pale. Nikasema sawa, tutagawana. Kwa kuwa mama yako basi yupo atabaki nao. Lakini tukafika mahakamani, mke wangu akabadilika, akaanza kusema anachotaka ni kila kitu kiuzwe, tugawane pesa. Niliona ni ujinga, siwezi kuuza nyumba zangu kisha eti nichukue pesa. Tukasumbuana mpaka akasema hapana. Tulisumbuana mpaka ikafikia hatua nikachoka, nikamwambia kama unachotaka ni mali ziuzwe basi ziuzwe tugawane pesa. Hapo napo alikataa, akaanza kusema mimi na ndugu zangu tumepanga kuwa wakiuza vitu basi ninunue mimi. Tumepanga kumzunguka. Hali ile ilikuwa inanitesa sana. Niliamua kukaa kimya baada ya sisi kushindwa kuelewana. Mahakama ikapanga siku ya kutoa hukumu na kuamua mgawanyo wa mali uweje. Zikiwa zimebaki kama wiki 2 hivi kupewa hukumu, mke wangu alikuja nyumbani nilipokuwa naishi. Bado nilikuwa nimepanga tu chumba na sebule. Alikuja na kugonga mlango, nilimfungulia na kumkaribisha. Tangu kutengana mara ya kwanza basi tulikaa, hatujawahi kukaa sehemu moja na kusema tunaongea. Mara nyingi Tulikuwa tunagombana matusi na vitu kibao, lakini siku hiyo alikuwa mstaarabu kabisa. Alikaa na kuanza kuniomba msamaha mimi. Nilimsikiliza tu, akaongea sana kisha akamaliza. Na kitu ambacho kilinishangaza sana, sitaki kuchukua hata shilingi, hata kama utanisamehe, utaniacha. Nataka mali zote zibaki kwa majina yako. Mimi siwezi kutunza mali, zitapotea. Au tuandike majina ya watoto wetu ili usimamie wewe. Nimechezea maisha sana, siwezi ishi bila wewe, siwezi ishi na hizo mali. Hakuwa akilia, alikuwa anaomba msamaha na alionekana kumaanisha. Aliongea mambo mengi sana, mambo yaliyopita, jinsi ambavyo marafiki wamemdanganya, mambo kibao. Nilimsikiliza sana, lakini sikutaka kufanya maamuzi. Nilimwambia aondoke, anipe muda wa kufikiria. Aliondoka na kuniaga huku akiniambia kuwa nahitaji tena mali zangu, hanihitaji mimi, hivyo hata kama nikipata talaka basi hatachukua chochote. Mke wangu alikuwa haeleweki. Kusema kweli, hapo nilikuwa nampenda mke wangu pamoja na vituko wingi, lakini nilikuwa nampenda na siku zote niliamini kuwa atarudi, lakini bado sikutaka kuamini kirahisi, labda kuna mchezo anaucheza. Sikumwambia mtu yoyote, nilitaka kumchunguza kwanza. Baada ya kama siku mbili hivi, nilimuita nyumbani kwangu, akaja tukaongea, nikimuuliza kuhusiana na mambo yake na uamuzi wake. Nilikuwa namdodosa kutaka kujua kama kweli kabadilika au la. Alikuwa mchangamfu sana, alifurahi kampani yake kwa namna hiyo. Wiki mbili zote hizo alikuwa anakuja kwangu bila kujali chochote. Maana hiyo wiki mbili zote alikuwa anakuja kwangu. Tulianza kukutana kimwili. Sikuwa nimemsamehe, lakini nilitaka kumchunguza kwanza. Tuendelee hivyo mpaka zikawa zimebaki siku mbili kabla ya hukumu. Alikuwa ananiomba sana tuitoe kesi mahakamani. Mwanzo sikutaka, lakini niliongea na wakili wangu kuhusu kuomba kurushwa kwa kesi, kwani kuna mambo hayajakaa sawa. Kweli iliwezekana, ingawa kesi ilisumbua sana, lakini nilikuwa nafahamiana na hakimu. Ilisogezwa mbele kidogo. Nilipopata hizo habari niliamua niende kumwambia mke wangu. Nilikuwa naenda nyumbani kwangu alipokuwa akiishi yeye na mdogo wake na dada wa kazi na ndugu zake wengine wawili. Nilifika alikuwa yupo. Kila mtu alishangaa, kwani ni muda sana nilikuwa sijakanyaga kwenye ile nyumba. Binti wa kazi alikuwa ni mpya, nilikuwa simjui. Ndugu zake wengine nao walikuwa wanijui zaidi ya kuniona. Mtu pekee nilikuwa nafahamiana naye alikuwa ni mdogo wake wa kike. Wakati huo yeye alikuwa chuo. Kipindi natengana na dada yake tulikuwa tunaishi naye, alikuwa sekondari. Alifurahi sana kuniona, anajua ile kama ya kuchanganyikiwa kabisa. Alinikumbatia muda mrefu, akanikaribisha, akawa kama ana mambo mengi anataka kuniambia lakini hawezi. Akaniuliza, umerudiana na dada? Mbona umekuja hapa? Aliniuliza. Sikutaka kumjibu, lakini yeye aliendelea kuniambia tu, nimesikia mama akisema akurudie, lakini usirudiane naye, usirudiane naye, acha kuwasikiliza. Ilibidi nimkatishe, kwani niliona kabisa anataka kuingilia mambo yangu, lakini kuna kitu ni kama alikuwa anajua, ila sikutaka mtu aingilie mahusiano yangu. Nilimwambia usiingilie mahusiano yangu, sawa eh? Usirudiane naye. Bado alisisitiza, Shem, wewe ni mjinga, dada anakupeleka peleka, usirudiane naye. Aliongea kwa hasira, ni kama alikuwa ananifokea kama mtoto. Ilibidi nikakasirika na kumwambia uwe na adabu. Adabu ninayo kweli. Hivi wewe ujiulizi kwa nini unataka kurudiana na dada? Ni malaya, naishi naye tu, lakini dada ni malaya, usirudiane naye. Aliendelea kuongea kidogo, nimkate makofi kwa kumkosea heshima dada yake. Nilimkanya sana lakini hakuacha. Aliendelea kuongea, mara akaanza kulia akizungumza mambo ya dada yake kuwa ni mshenzi. Kila mtu alimsikiliza, kila mtu alimuona malaika, lakini ni mshenzi, malaya mkubwa. Ondoka, mwache ili apate shida, watoto wako chukua Shem. Nilipoona vile Niliona kabisa kuwa dada yake hayupo. Nilinyanyuka na kutoka zangu, lakini alinifata. We Shem ni mjinga, ndio maana dada anaendelea kukuendesha. Mimi navumilia kwa kuwa tu ananilipia ada. Unaniona mimi mjinga, lakini anachokufanyia sio kitu kabisa. Dada ni mshenzi, kaninyang'anya boyfriend wangu kwa ajili ya vipesa vyake, kamwambukiza ukimwi kaka watu, na bado anataka kurudiana na wewe. Dada ni mshenzi Shem, muache, muache, utateseka.